Nahisi chumbani kwa Kamugisha kuna kitu.
Kitu gani?
Kuna kitu.
Kitu gani?
Kuna kitu. Yaani uelewe hivyo kuna kitu. Kuna kitu baba, lakini sijui kitu gani. Ha? Mbona unanicheka baba?
Sikucheki mama mkwe, ila ulichokiongea kimenichekesha katika huzuni. Kamugisha anaweza kuweka kitu gani huko chumbani? Kitu hicho tuseme Kamugisha kaleta mwanamke, ana ujasiri gani wa kuleta mwanamke katika nyumba yangu jinsi anavyoniogopa? Kwanza Kamugisha na masuala hayo ya wanawake hayataki, ndio ulikuwa ugomvi wetu mkubwa huo. Sasa yeye ni nani? Tuseme Kamugisha ana msukure kaufungia ndani? Mama, Kamugisha ni dagaa tu kama dagaa wengine walivyokuwa, dagaa mchele, dagaa kamba, vibua, tasi, kolekole, popo. Hana ujasiri wa kusema ana kitu ndani mimi nisikijue. Nikutoe hofu mamangu, tuendelee na maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumrejesha mke wangu salama. Punguza mawazo hayo, ni mawazo tu, ni kivuli kinaishi katika fikra zako, ndio maana unahisi labda kwa Kamugisha kuna kitu, lakini hakuna kitu, hakuna kitu bana. Hebu pumzika mama, nenda kalale.
Kamugisha,
Hmm?
mimi nakuaga, nakuaga, mimi naondoka, naondoka, naenda safari ya mbali sana,
Bushura, unaniaga unaenda safari ya mbali, safari ya wapi? Mbona sikuelewi? Hiyo safari gani ambayo unaondoka wewe?
na hiyo safari ni ndefu mno na siwezi kurudi tena.
Msikilize basi Bushura. Hivyo unachokizungumza unakisikia kweli? Haya sawa, ni safari ndefu. Wewe unaondoka, mimi unaniachana nani hapa? Mimi nikuombe kitu kimoja tu. Wewe kama unataka kuondoka huko, naomba twende wote.
Kamugisha, safari yangu naenda ni ndefu mno, ni ndefu sana, lakini mimi nakuaga, ni mbali sana, tena mbali mno, lakini sipajui na siwezi kurudi tena.
Sawa. Mimi naomba kitu kimoja. Sitaki uniache peke yangu. Sitaki nibaki hapa peke yangu. Naomba tuondoke wote katika hiyo safari. Nasikia Bushura? Bushura.
Naondoka.
Usiniache.
Kwa heri Kamugisha.
Bushura. Bushura. Bushura!
Nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani, sijaona huwa napona ninapokuacha ndani, unanifariji.
Kamugisha, mbona kuanzia saa 8 usiku hali ya hewa humu ndani imebadilika? Kumekuwa kuna harufu kali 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 kweli kweli. Wewe Kamugisha, maana wewe ndo mwenyeji hapa, haya maswali siwezi kumuuliza mama. Hii harufu kali mama, si unaisikia?
Yaani baba, nimeisikia hata mimi sijapata hata lepe la usingizi leo kwa ajili ya hiyo harufu. Harufu ni kali kali kupita kiasi.
Wazee wangu, kuna kitu kimoja baba, kama unakumbuka juzi nilikwambia waya wangu ule wa chaja ya laptop umeliwa na panya. Sasa nilivyoona hali ile kidogo nikawa nimeenda kuchukua dawa kule, ikabidi nisambaze huku ndani kote, juu ya dari, wapi kule, kile nikaweka kila sehemu. Lakini nimekuja kupata matokeo mazuri kwamba nilikuta tu panya wamekufa wengi kama wanne watano hivi. Sasa baadhi yao nikawa nimewatoa nimeenda kuwatupa kule bondeni. Alafu kitu kingine baba, si unakumbuka hapa jirani kwetu kuna ghala la chakula pale. Sasa nahisi panya wengi watakuwa wanatoka kule tu wanapita kwenye mtaro wanakuja huku ndani. Basi
Na bana we, hebu acha maneno mengi. Cha kufanya fanya usafi, tafuta mwenzio, mfanye usafi huko kwenye dali, msafishe. Ehe, alafu unawekaje sumu ya panya wakati tunaishi watu wengi humu? Hutoi taarifa. Panya angeingia kwenye maji, angedokuwa mchuzi. Utakuja kupata kesi ya kuua kwa upumbavu. We vipi wewe? We kichwa yako ina nini hiyo? Hebu fanya upesi, fanya haraka bwana. Kwanuka humu jamani, kwanuka. Jamani. Kwanuka. Safisha hizo panya bana, tuna mama mkwe hapa bana.
sawa.
We kichwa yako vipi hiyo? Mama mkwe pole bana.
Asante babangu.
Kwanuka kweli yani.
Kamugisha. Kamugisha. Oa Kamugisha. Vipi mzee? Mbona waza hivyo? Una shida?
Mimi niko sawa bana, sema mambo ya uchovu tu.
Uchovu wa nini tena?
Hivi Fabeki, yani mfano imetokea kwamba mtaani kwako kuna kiumbe ambacho kimekufa, labda paka, panya au mbwa, alafu kinatoa harufu kali.
Mm. Mm.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya kupoteza ile harufu, yani ambacho unaweza ukakifanya ile harufu ikapotea?
Kwani nyinyi mnafuga paka au mbwa?
Sina maana hiyo, sema pale kwetu chini yani kuna dampo. Sasa nahisi kuna mtu yani katupa kiumbe ambacho kimekufa pale.
Kwa hiyo hiyo harufu kali ambayo ndo inakusababisha mpaka unakuwa kwenye mawazo makubwa kiasi hicho. Okay. Ngoja mimi nikuelekeze vitu viwili. Njia mbili za kutoa hiyo harufu. Unaelewa? Njia ya kwanza, unaweza ukatumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ile ikiwa nyingi kama debe moja, debe mbili na kuendelea. Lakini pia njia ya pili ni ya oili chafu. Hizi oili ambazo zinatolewa kwenye magari na pikipiki. Nao pia ikiwa kuanzia dumu moja, dumu mbili na kuendelea, pia unaweza kutumia kukata ile harufu kali. Kwa hiyo mimi hivyo ndivyo ninavyofahamu. Japokuwa nasikia kuna njia nyingi tofauti tofauti, lakini njia zingine mimi sizijui.
Sasa kwenye hivyo vitu viwili ambavyo umevizungumzia hapa, hiyo njia ya kwanza mimi ya chumvi naijua.
Mm.
Lakini sasa hilo jambo la oili naona ndo kitu ambacho kitakuwa ni rahisi kwa upande wangu kufanya.
Kwa sababu ipo inapatikana sehemu nyingi sana.
Sasa kuna jambo jingine ambalo nilitaka ni au basi ngoja tuishi hapo hapo kwenye oili nakuja.
Ah, jirani vipi?
Ah, vipi mwanangu?
Freshi?
Fresh kama kawa.
Mbona umepoa?
Nipo kawaida tu ndugu yangu.
Sijakuona kwenye game kabisa ndugu yangu.
Usingizi mwingi ndugu yangu.
Au vipi eh?
Eh.
Baridi mimi road hivi.
Ah, mwanangu samahani kwanza kuna issue nataka nikwambie.
Bila samani.
Bwana, nilikuwa na shida moja hivi.
Ndio.
Wewe pale si unafanya kazi garage pale? Nilikuwa na shida ya oili chafu.
Sasa ndugu yangu oili chafu ndugu yangu, hilo ni swala ndugu yangu nalo la kuuliza ndugu yangu, wakati wewe mwenyewe unaelewa kabisa ndugu yako mimi makapeka chema kama fungu fungu nini kila kitu, yani kila kitu hivi.
Naelewa.
Ipo.
Hata sasa hivi nikitaka naipata.
Jana tumemwaga dumu kama tatu zipo pale zimekaa.
Naitaka sasa.
Maujanja si unamjua fundi wangu mkubwa yule Maujanja? Basi wewe ukienda kuzungumza naye, basi kila kitu kimekaa yente.
Mimi nataka yote hiyo.
Ah, wewe bwana.
Baba shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema vipi?
Safi, jambo.
Sijambo. Pole bwana, vipi mama amepatikana au?
Apatikane wapi? Bado tunaendelea kuomba Mungu. Hajapatikana wala hatujui tunampataje. Yaani mitihani juu ya mitihani.
Pole sana, lakini Mungu ni mwema, atasaidia, atapatikana.
Tunashukuru kabisa bwana.
Vipi mbona kuna harufu kali namna hii?
Ah, si mwenzako pumbavu pumbavu wake. Kaeka sumu ya panya, mapanya mengine yamekufa uvunguni, mengine hapo juu ya dali huko. Na ninavyoona hii itakuwa kaua mpaka paka. Maana harufu inazidi kuwa nzito, panya peke yake sio kwa uzito huu.
Na ndio maana kumbe asubuhi alikuja. Ameniambia kwamba nimsaidie kutafuta kitu ambacho kinaweza kukata harufu chafu.
Ah. Umepata hicho kitu?
Sasa nimepata na ndio maana nimekuja.
Ni nini ulichopata?
Nimepata oili. Nimepata oili kwenye gereji la bondeni kule. Nimepata kama dumu tatu.
तू मेरी सामने मैं तेरा सामने, तेरी आंखों में घर पर चुपर।
Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Leo nataka nikupe mchongo. Ukihitaji simu kwa Tanzania hii Kariakoo, duka ni moja tu, Mazrui. Linapatikana katika jengo la China Plaza underground. Yani ukiingia tu pale getini kwenye ngazi unashuka chini, ukija hapo utapata simu za kila aina. Alafu bei sasa, yani Mazrui jamani, yeye anachotafuta ni pepo tu. Utajiri kashapata, sasa hivi anataka pepo tu. Bei ni sawa na bure. Wewe sogea hapa dukani uweze kujipatia simu za kila aina yani wewe utaka iPhone sawa. Utake Google Pixel, Google Pixel. Hiyo hiyo mnaijua wenyewe sawa. Utake Samsung sawa. Oya, karibu Mazrui. Wataalamu na wabobezi wa kuuza simu na wanakupa ushauri. Na uzuri ukifika hapa discount ipo jamani. Tunaenda China Plaza, ukifika ulizia Mazrui.